Msanii nyota wa sarakasi nchini Ogen Laurent amekuwa kivutio kikubwa katika banda la mamlaka ya uhifadhi wa Ngorongoro wakati wa maonyesho ya kimataifa ya biashara yanayoendelea jijini Dar es Salaam. Ogen na msanii nyota wa muziki nchini Mrisho Mpoto wametoa burudani safi na kuwavutia watu wengi katika banda hilo. Mhifadhi msaidizi wa mamlaka ya Ngorongoro Asangisie Bangu amesema wameamua kutumia wasanii hao ili kutoa taarifa kwa Watanzania kuhusiana na vivutio vya Ngorongoro ambao wengi wao hawavijui pamoja na kuzaliwa nchini.
Hifadhi ni ya kwetu, kwa hiyo tunayo haki ya kuitembelea. Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro inapatikana katika mkoa wa Arusha, wilaya ya Loliondo, mbele ya mji wa Karatu. Kutoka pale ni kama mwendo wa masaa 3 kutoka Arusha mjini, na kiingilio ni bei ndogo kabisa kwa mtu mzima, shilingi 11,800, kiasi ambacho kila mtu anaweza kukiweza. Lakini vile vile kuondoa shaka kwamba unaingiaje Ngorongoro, tunalo gari kubwa basi inaweza kuchukua watu mpaka 45. Kwa hiyo watu wanaweza kuja wakakusanya wakaja kutoka Arusha mpaka Karatu na barabara ya lami. Wakifika pale wanaweza wakashuka wakaingia kwenye basi letu na wakashuka kwenda kuangalia vivutio ndani ya mamlaka ya hifadhi pamoja na mchanga unaotembea.
Na hivi ndivyo Ogen alivyofanya katika burudani iliyowavutia wengi.
Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Ngorongoro. Gusa manyoka. Waite mwangalishe chini, waite watoe hofu kwanza, waite.